Swala la Diamond Platnumz kumpenda Tiffah ni kitu ambacho kinajionyesha wazi, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tiffah at any situation. So tunaona kabisa Diamond Platnumz kweli ni mmoja kati ya watu ambao ana watoto wengi, tunaweza kusema ana watoto takribani wanne, kwa sababu Zari the Boss Lady akiwa naye Tiffah Dangote, lakini pia akiwa naye Nillan, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch akiwa na Naseeb Junior, lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto akiwa na yule Dylan. So tunaweza kuona kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz yamekuwa haya balance kabisa kwa upande wa watoto wake, na akionekana kama vile akiwa anaegemea side moja au side nyingine. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo amekuwa akikificha sana, lakini kila siku zinavyozidi kwenda kila kitu kinakuwa wazi, kila kitu kinakuwa bayana na kila kitu kinaonekana dhahiri kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakipendwa sana kuliko watoto wengine. Tiffah aliweza kudondosha picha yake katika Instagram yake, lakini akionekana akiwa amepakatwa na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Lakini hapo hapo pia Diamond Platnumz akawa anafutwa na Tiffah, kama vile alikuwa anafutwa macho, alikuwa anafutwa jasho, lakini Tiffah hajaweza kuacha picha hiyo iende hivyo hivyo, bali aliendelea kusema kwamba because Dar is too hot, na hapa akimaanisha kwamba Dar es Salaam kuna joto sana, na hapo ndipo ambapo akamaanisha kwamba kitu ambacho alikuwa anakifanya pale ni kumfuta baba yake jasho, ambapo before tuliona content nyingi na watu wengi waliweza kusema kwamba Diamond Platnumz alikuwa akilia kutokana na kumisi Tiffah, lakini Tiffah leo ameweza kufunguka kwamba Dar es Salaam kuna joto sana, wala havihusiani na kuweza kulia kwake. Lakini sasa kitu ambacho kimekuwa hot na kitu ambacho kimeweza kuonyesha kwamba it is true that Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao he love her daughter, kwa sababu amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz baada ya kuona Prince Tiffah, Tiffah Dangote ameweza kuandika hivyo, lakini pia na caption, lakini pia na picha ile pale, Diamond Platnumz alikuja na kucomment na kusema kwamba roho yangu, akaweka doti doti, lakini pia akaweka maua ya makopakopa, na hapa akidhihirisha kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwapenda sana, na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwapenda sana basi ni mwanae Tiffah. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta picha nzuri sana kuonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao So bwana, unaambiwa siku zote kila kitu ambacho kinaonekana si lazima kizungumziwe, wala sio lazima watu wale pale walengwa waweze kuzungumza, bali kila kitu kingeweza kuonekana in reality na mtu yoyote asingeweza kuweza kukwepesha chochote kile kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana. Na hapa namaanisha kwa upande wa Tiffah, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu hawa wote wanaonekana ni watu wanaopendana sana katika situation yoyote, kwa sababu tumeona mengi wameweza kupitia katika familia. Diamond Platnumz hajaweza kuongea na Tiffah kwa muda mrefu, hawajaweza kuonana, lakini God is good, watu hawa hapa waliweza kukutana, watu hawa hapa wakaweza kuonana, watu hawa hapa wakaendelea kufanya mambo yao mengi sana. So kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana, lakini pia ni kitu cha kupendezwa sana, lakini kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapendwe, lazima pia wawe na usuperstar mkubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kujali sana, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana Tiffah. So tunaona kabisa kunakuwa kuna maelewano makubwa sana kati ya familia hii hapa, nikimaanisha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, lakini pia pamoja na watoto zao. Na kitu hiki hapa kinajionyesha dhahiri kabisa, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wameshatambua kabisa kwamba baba yake ni Muslim, na hapa tunaona kabisa amekuwa akionyesha zile ishara za ishara na kusema kwamba may Allah bless you all in 21, kwa sababu Allah kwa Waislamu husimama kama Mwenyezi Mungu, na hivyo akaendelea kuwatakia fans wake kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana katika mwaka 2021. Na hapa ndipo utaona maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yanaweza kuleta matunda mengi sana, na ndio maana tunaona kabisa hakuna utofauti wowote wa sasa hivi ambao unaonekana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na watoto pia wanaonekana wakiwa happy sana, lakini pia wakijivunia kila kitu ambacho kipo kati ya baba yao lakini pia mama yao Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kimekuwa kikipendwa na mashabiki wengi sana. So still bana, Tiffah atazidi kuwa mtoto nambari moja sana kwa upande wa Diamond Platnumz kutokana na ile fan base ambayo kubwa aliyokuwa nayo. Tunaweza kuona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na fan base kubwa sana kuliko maelezo, na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa akikubalika sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tiffah, kusema za ukweli, kila mmoja anamuona kabisa atakuja kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kama vile watoto wengine wasingeweza kuvifanya, na hii yote inatokana tu na ule ubora ambao Tiffah amekuwa akiuonyesha, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa akifanya Tiffah kimekuwa kikivutia kila mtu, kwa sababu ni mtoto ambaye anaonekana kabisa ni genius, lakini pia mtoto mwenye kipaji sana, talented, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tiffah. Wewe unaweza kumponda Tiffah unavyoweza kufanya wewe, lakini at the end of the day Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wataendelea kupendwa na kila mtu kutokana na nyota yake, lakini pia kutokana na familia ambayo ameweza kutoka, ni familia ya kistar. So ni lazima tu Tiffah pia angekuwa star, lakini pia ukumbuke tu kwamba ni first girl wa Diamond Platnumz. So bwana Kerry Story unaweza ukaona kama vile ameongea vitu fulani ambavyo havipo sawa, lakini ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa viko right na vikionekana kabisa vinaeleweka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Kerry kitu ambacho hapa amejaribu kidogo kugusia ni vile ambavyo mwenendo wa maisha ambavyo unaenda kati ya mastaa, watoto wa mastaa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho anajaribu kugusia. Lakini kitu kikubwa hapa ambacho anajaribu kugusia ni kile kitu ambacho kinahusiana na mahusiano, mapenzi ya mtoto ama watoto wa Diamond Platnumz, hasa Tiffah, pindi tu pale ambapo ataweza kukua. Na hapa Kerry anajaribu kuvuta picha kwamba kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kama Tiffah akiweza kukua na kuweza kuwa katika mahusiano. Je, Diamond Platnumz angeweza kumruhusu kuwa na watu mastaa kama yeye Diamond Platnumz lakini wachafuzi, au ataendelea kumbana lakini pia ataendelea kumdhibiti mtoto wake asiharibiwe kama vile Diamond Platnumz anavyozidi kuwaharibu watoto wa wenzake? So mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba usisahau ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu hapa sisi tulipo ni kuhakikisha tu kwamba wewe unapata habari zote ambazo zimetufikia na kwa wakati sahihi.